Hujambo popote pale ulipo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Ningependa tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni wiki mpya, siku njema ambayo Bwana ameifanya, na nashukuru sana kwa pamoja nawe. Naam, kwa wale ambao tulikuwa pamoja last week, kuna masuala kadha wa kadha ambayo tuliweza kuangazia, na last week tulikuwa katika msururo fulani na tulikuwa najifunza, of course like on Thursday tulikuwa na kusemezana kuhusiana kwamba ukiona upingamizi umeongezeka zaidi, wakati mwingine katika maisha unafika mahali unapata unapingwa left, right and center. Kuna watu ambao wanakupinga tu pasipo sababu. Saa zingine watu ambao mlizaliwa nao, saa zingine watu ambao mnafanya nao kazi, ama hata mnaenda nao kanisani, unapata kwamba wanakupinga tu. Ukiona upingamizi umekithiri kona zote, je, ina ishara ipi? Tulijifunza last Thursday na vile vile pia Friday tukamalizia kwa kusema kwamba sio wote ambao labda wako pamoja nawe unawaambia kuhusu ushindi wako, sio wote wanafurahia ushindi wako. Kwa hivyo ni vema uwe makini sana, maana usipochunga, kuna watu naambia, unaongea nao, mnacheka pamoja nao, unaona ni kama wanafurahia ushindi wako, kumbe hawafurahii. Kwa hivyo sio wote wanaocheka nawe baada ya wewe kupata ushindi eti wamefurahia. Wengine ni vinyongo tu wanavyo, wengine wanakutafuta ni wako na maneno tu, wako na nia mbaya na wewe. Unaweza kuwa unawaambia mambo yako ya ushindi wako, kumbe unawapa sababu ya kuchukia zaidi, maana already wanakuchukia. Kwa hivyo ni vema uwe makini. Tuligusia kwa kirefu last Friday, sina muda wa kurudia yote hayo, lakini kile ambacho ningependa kujuza kwamba ni vema uwe makini na tuombe, na Bwana atatusaidia katika yote. Lakini zaidi ya yote, ili upate uhondo wote, ili upate kwa kirefu zaidi, tafuta ujumbe ambao tuliweka last week kwenye mtandao. Ukienda tu kwenye Victor Mandala Himizo, tafuta himizo ambayo tuliweka last Friday, utapata kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye mtandao wetu wa YouTube, alafu utapata pale. Na ukishapata, ili usipitwe any other time, kitu kikubwa pale ni kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, naweka comment yako pale, na zaidi pia click notification bell. Kuna alama kengele pale chini. Just click pale ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Na zaidi pia kwa yule ambaye angependa kusemezana nami, labda ungependa una swali ambalo ungependa kuuliza, ama vile vile pia ungependa kutuma ujumbe, hitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo tu, basi nambari ambayo unaweza katumia, kuna personal number ambayo unaweza katumia ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale, personal mobile pale, kwa ajili ya hitaji la maombi na kadhalika ni 0722 24 39 49. Waweza tuma pale hitaji lako au tusemezane tutiane moyo. Na pia kwa yule ambaye angependa kusupport ministry hii, bila shaka pia unakaribishwa tena zaidi. Kwa hivyo kama unataka kutoa sadaka yako tu, ni 0722 24 39 49. Naam, ndio nambari hii ya simu. Niruhusu tuweze kuomba kwa pamoja kabla tu, of course tuweze kusoma andiko alafu tuombe kwa pamoja tunapoendelea kwa pamoja. Naam, hii leo basi nataka tuende katika msururu mwingine ambapo leo naweka tu utangulizi au kipenda foundation, tunapoanza pale kitabu cha Deuteronomy, ukipenda Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya kwanza, tusome mstari wake wa 5, 6, 7 na 8. Kwa wakati wako unaweza kasoma kuanzia mstari wa kwanza upate hadithi hiyo kwa kirefu, lakini ruhusu tu kwa ajili ya muda wangu tusome kuanzia mstari wake wa 5, mstari wa 6 na mstari wa 7 na 8. Maandiko yanasemaje? Ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu alipoanza Musa kufunua torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mstari wa 7, geukeni mkashike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahala pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefeli na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Mstari wa 8, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa kwa uzao, atawapa na uzao wao baada yao. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Baba, na kushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba ukanene nasi na punguzi ili kuongezeka. Bwana, shika usukani na uenende nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, shika usukani na punguzi ili kuongezeka. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Naam. Tunapoangalia pahala ambapo tumesoma katika siku hii ya leo ama asubuhi hii ya leo, ni kwamba ni wana wa Israeli walikuwa wametoka katika nchi ambayo walikuwa, na sasa wamekuja wakitaka vipi, ilikuwa wamalizie safari yao, lakini wakafika mahala ambapo walitulia na ni kama walikuwa so comfortable, wakatulia, wakaona things are working out well, mambo yako sawa. Kwa hivyo wakaridhika na wakakaa pale, na walipokaa pale mpaka ikafika wakati ambapo Mungu anatuma Musa kumwambia Musa kwamba hapa ambapo mmekaa, that is not your destination, kwamba mlivyokaa hapo yatosha, mmekaa hapo more than enough. Kwa hivyo anawaambia kwamba yatosha, yes, mnastahili kuendelea na safari. Na nikawa nakumbushwa tu kuhusu andiko kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alifika mahali akaenda akakaa akatulia chini, maana chakula kilikuwa kimeisha, na akafika mahali Biblia inasema kwamba malaika akamletea nini? Akamletea chakula ili ale, na baada ya malaika kumletea, basi akafika wakati ambapo ameletwa, akakula chakula akalala. Alipolala, maana alikuwa amegive up, akijua kwamba maisha yamefika mwisho na amegive up. So malaika akamwamsha akamwambia, akamletea chakula kingine akamwambia, amka, amka ule, maana safari bado ni ndefu. Na nahisi kuambia mtu hapa kwamba ni safari bado ni ndefu. Usije ukafika mahali ukaona ushafika, ukaona kwamba mambo yako sawa. Safari bado ni ndefu, mwendo bado ni mrefu. Kwa hivyo ni wakati tupate kuendelea. Si kwamba umefika. Usione kwamba umepata hela, angalau unaweza kalipa rent, angalau unaweza kapata chakula chako, angalau unaweza kamudu mahitaji yako, ukaona ushafika. Eti umefika mahali unataka kupewa majukumu kazini, unaona mimi sitaki majukumu sana. Sijui unajifanya ni kuwa humble, lakini hutaki majukumu sana. Kisa na maana unaona hutaki kusumbukana sana. Unataka tu kae pale uridhike. Usitosheke tu na hali yako. Waliambiwa Wanaisraeli kwamba mlivyokaa hapa vyatosha. Naongea na mtu ambaye umekaa kwa level moja for the longest, umekaa pale kabisa, muda wako umeisha, ni wakati usonge mbele. Naongea na mtu ambaye biashara imekaa level moja, yani imekaa tu mpaka unaona ushafika. Nahisi kuambia kwamba ulivyokaa pale ambapo umekaa vyatosha, ni wakati basi uchukue hatua nyingine, ni wakati uenende katika hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo, ulivyokaa mahala ambapo umekaa, labda ni kwa biashara yako, labda ni kazini, labda ni kwa huduma, wewe ni mchungaji, kanisa umeweza, umetoboa, limefikisha washirika 200, unaona sasa naweza mudu mahitaji yangu tu yote na tunaendelea vizuri, we are not struggling. Wacha nikwambie, ni wakati usonge mbele, maana maandiko yanasemaje? Tunaye Mungu ambaye anatuinua from one level to another, kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na ni mapenzi yake kutuinua toka one level to another. Hivyo basi, popote pale ulipo, usiridhike tu na kutulia, usitosheke tu na kukaa. Chukua hatua, endelea zaidi, endelea zaidi, na hivyo basi ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, sijui nazungumza nani, lakini nahisi kuambia kwamba hapo pahala ambapo upo, ulivyokaa hapa vyatosha, ni wakati usonge mbele. Kuna mambo ambayo Mungu amekuandalia mazuri kule mbele. Yaani unajua wakati mwingine unakaa mahali unaridhika na kitu fulani, unakaa mahali unaona ushafika, kumbe kuna mazuri pale mbele unayamiss tu kwa sababu umekaa pale umetosheka. Ni wakati tuendelee mbele. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tusonge mbele. Umekaa umelia navyo vya kutosha. Kuna mtu ambaye labda unapitia changamoto, mambo yamekusonga, umelia, umelia. Ningependa kuambia kwamba ulivyokaa hapo vyatosha. Ni wacha kukaa pale unalia, unalia, sijui unangojea msaada ujilete wenyewe. Wacha mtafute Mungu, songa pale. Ni wakati usonge mbele, na utasonga tu mbele unajisongeza mwenyewe. Ni wakati uchukue hatua, ni wakati usonge mbele. Waliambiwa vipi hawa wana Israeli? Walifika mahali wakaambiwa, naam, akawa anawaambia kwamba angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu na babu zenu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Kwa hivyo ni wakati tusonge mbele ndio tuweze kupata kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo mlivyokaa hapo vyatosha, ni wakati wa kutoka na kusonga mbele. VMM ukipenda Victor Mandala, tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hakikisha kwamba umeweza kuendeleza pamoja nasi hapo kesho na itakuwa vema zaidi. Nikumbushe kwamba tunapozidi na ibada hii, ibada haijakamilika pasi matoleo. Ni wakati basi tutoe sadaka zetu. Kwa hiyo popote pale ulipo, ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Nambari ya simu ya kutumia kuweza kutoa sadaka zetu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Bwana akutende wema, na nikukumbushe bado kwamba ulivyokaa pahala ambapo umekaa vyatosha. Na iwapo pia unahitaji la maombi, tumia nambari hiyo hiyo tu tuweze kusemezana, labda ni swali unalo na maoni unayo pia, feel free kwa 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba subscribe, na chini hapa kuna neno subscribe, kuna neno subscribe of course, na baada ya pale pia kuna neno pale of course, kisha subscribe, click notification bell ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. VMM, tuadiane hapo kesho tukiendelea zaidi na zaidi. Ulivyokaa mahala ambapo umekaa vyatosha, ni wakati wa kusonga mbele. Amen. Subscribe and bye bye.